Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa taufiki yake ya kuweza kutukusanyisha hapa, na sote tunafahamu hadithi iliyopokelewa na Imam Malik fi Muwatta, hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasul alayhi salatu wassalam يقول فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أن الله عز وجل سينادي يوم القيامة أين المتجالسين فيه اليوم أظلهم يوم لا ظل إلا ظله. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii mashuhuri ambayo sote tunaifahamu iliyopokelewa na Imam Malik katika hadithi ya Ibn Abbas, naye amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye bwana mtume amepokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba siku ya Kiyama, na sote tunafahamu siku hiyo, la yathbutu illa man thabataha Allah, kwa hali itakavyokuwa ni ngumu, na kila mmoja siku hiyo ya Rabbi nafsi nafsi. Allah atanadi siku ya Kiyama kwa kusema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walichukua nyakati zao na wakati wao kwa ajili ya kukaa kwa ajili yangu. Alyawm udhilluhum yawma la dhilla illa dhilluh, leo niwafunike na kivuli changu siku ambayo hakutokuwa na kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dakika hizi chache atakachokuwa ametuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, sote tumesikia matangazo mbalimbali na mihadhara mbalimbali, lakini Allah katuwafikisha mimi na wewe kuja hapa kwa lengo maalum. Allah anatutakia jambo maalum. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, Allah anawachagua kwa rehema zake wale anaowataka.
Allah ametuwafikisha mimi na wewe leo kuja hapa kusikiliza yale ambayo tutakuwa tumejaliwa kuyazungumza, ili Allah subhana atupe taufiki yake. Ndugu zangu, kituo hiki ni kituo ambacho mashuhuri ndani ya nchi na nje ya nchi, na sote tunafahamu kwamba hapa ndipo ambapo kitovu cha sunna katika mji wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa fadhila zake Allah na taufiki yake Allah, tunamwomba Allah awe mwenye kuhifadhi na kuwahifadhi mashehe zetu wanaosimamia kituo hiki. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Ikhwani wa ahbabi fillah, naqifu al-yawm ma'a wasiyatun nabawiyya. Leo kwa dakika hizi chache tunasimama katika wasia ambao aloutaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jamia min alwasaya balighat. Wasia huu umekusanya yale mambo ambayo yatakayomsaidia mwanafunzi katika madrasa ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wasiyatu Jibril aminu sama, wasia wa Jibril alayhi salatu wassalam aminu sama ila amini al-ardh Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wasia huu unatoka kwa aminu sama Jibril alayhi salatu wassalam, unakwenda wasia huu kwa aminu al-ardh sayyid al-awwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili yeye bwana mtume aufikishe kwa umma wake, ili yule ambaye anataka kheri basi ashikamane na wasia huu. Ishtalamat hadhihi alwasiya an-nabawiyya ala khamsati alwasaya. Wasia huu ndugu zangu katika imani umekusanya wasia tano madhubuti kwa yule ambaye anayetaka kuongoka na kufaulu katika maisha haya ya ulimwengu. Wa hiya jima'ul khairi kullu, na yenyewe yamekusanya mambo yote ya kheri. Man amila biha, yoyote yule ambaye atakayafanyia kazi katika haya ambayo wasia wa Jibril kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nala sharafu dunya wal akhirah, atapata izza na utukufu na heshima kubwa katika maisha yake ya duniani na siku ya Kiyama. Rawa al-Imam Bukhari fi Adab al-Mufrad min hadithi Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, wa inda al-Hakim min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala النبي عليه الصلاة والسلام: آتاني جبريل عليه الصلاة والسلام فقال: يا Muhammad، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلموا أن شرف المؤمن قيام الليل وعزاه استغناه عن الناس. Wasia wa haya mambo matano ambayo Jibril alayhi salatu wassalam anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mtume anaufikisha kwa umma wake. Ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, Ishi utakavyo katika ulimwengu huu, lakini ipo siku utaondoka, utafariki. Ish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqahu, nampenda yule ambaye unayempenda, lakini ipo siku utatengana naye. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, fanya yale ambayo unaoyafanya katika mgongo huu ardhi, lakini ipo siku utakaosimama katika mahakama ya Allah subhanahu, utalipwa kutokana na yale ambayo uliokuwa umeyafanya. Wa'lamu anna sharaful mu'min, fahamu kwamba heshima na utukufu wa mu'min qiyamuhu al-layli, ni kisimamo cha usiku anachosimama kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa izzahu, na utukufu wake na heshima yake, istighna'uhu 'anil nas, ni kujitosheleza kutokana na watu. Ndugu zangu katika imani, huu ndio wasia ambao Jibril alayhi salatu wassalam anampa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndio wasia ambao Mtume Muhammad aminul ardh na yeye anatuelekezea umma wake. Yoyote yule ambaye mwenye kutaka kufaulu, basi bila shaka ashikamane na wasia kama huu. Ndugu zangu, kauli ya Jibril kumwambia mtume wetu Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo, lakini ipo siku utafariki, utaondoka katika huu ulimwengu. Ndugu yangu katika imani, ukitazama ujumbe huu adhimu, utaona jinsi gani Muislamu anatakiwa awe mwenye kufanya maandalizi ya kutana na Mola wake. Aya ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'an kama ilivyokuja inda al-Bukhari, hadithi ya Bara ibn Azib, aya wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Aya hii ndugu zangu, kitazama, Allah anasema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah. Tahadharini, iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ingelikuwa kufa mtu anakufa tu, ingelikuwa ni jambo lilokuwa jepesi, lakini kuna kisimamo. Kisimamo hicho Allah subhana atakuja kuwahukumia wanadamu na viumbe wote kwa uadilifu. Thumma, kisha, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikalipwa kwa yale ambayo ilikuwa imeyachuma, hali ya kwamba haitodhulumika kwa lolote. Wanazuoni na masalafi ridwanullahi alaihim, akiwepo Ibrahimu Taimi alayhi rahmatullah, anasema shay'ani qati'an ladhata dunya, mambo mawili nikiyakumbuka yanaondosha kabisa ladha ya maisha ya ulimwengu. Nikikumbuka mambo mawili yananifanya ladha ya maisha ya ulimwengu inanitoka kabisa. Dhikrul maut, napokumbuka kwamba ipo siku malakul mauti atakuja kunitoa roho yangu.
Nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Allah atakuwa mwenye kuniridhia au atakuwa mwenye kunihasirikia? Itakuwaje siku hiyo? Anasema nikikumbuka hali ile, ladha ya starehe ya ulimwengu inanitoka kabisa. Lakini walwuqufu baina yadayhi Allahi subhanahu, nikikumbuka kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah, raha yote inanitoka. Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ewe Muhammad, ishi unavyotaka, lakini ipo siku utaondoka, utakufa tu. Ndiyo maana ndugu zangu katika imani, utaona hata mitume wa Allah walikuwa wanamuomba Allah awape mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu mauti hayana budi, kila mmoja yatampita. Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah, Rabbi qad ataitani min almulk, ewe Mola wangu umenipa ufalme, umenipa ufalme. Wa alamtani min ta'wili alahadith, Mola wangu umenipa ujuzi wa kutafsiri aina mbalimbali za ndoto kwa taufiki yako Allah subhanahu wa ta'ala. Fatiri samawati wal ardh, ewe Allah, wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi. Tawaffani musliman, Mola wangu nifishe hali ya kwamba Muislamu umeniridhia. Wa alhiqni bisalihin, nikutanishe Mola wangu na waja wako waliokuwa wema. Huyu ni mtume wa Allah, anamuomba Allah ampe mwisho uliokuwa mwema. Ibrahim Khalilur Rahman, sote tunafahamu huwa abul bashar. Ibrahim Khalilur Rahman ndio Ibrahim kiongozi wa mitume, lakini pamoja kwamba ni khalil, anamuomba Allah kwa kuwa ni kipenzi cha Allah ampe mwisho uliokuwa mwema. Anamwambia Allah, Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, Mola wangu naomba unipe ujuzi wa kutoa hukumu, lakini wa alhiqni bisalihin, ewe Mola wangu naomba unipe mwisho uliokuwa mwema na unikutanishe na waja waliokuwa wema. Huyu ni Ibrahim, anamuomba Allah kukumbembeleza. Waj'alli lisanan sidqin fil akhirin, Mola wangu hata pale ambapo utakavyoitoa roho yangu, jaalia ndimi za watu zikinikumbuka kwa kunitaja kwa wema. Anamuomba Allah mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, innamal ibra bil khawatim, mazingatio ya waja siku zote mwisho wao wameondoka vipi katika ulimwengu. Inawezekana huku nyuma mtu alifanya makosa, lakini mwisho wa siku Allah subhanahu, kila mmoja anataka kumwomba Allah ampe mwisho uliokuwa mwema. Mtume anasema hakika ya mazingatio ni mwisho uliokuwa mwema. Ndio mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah awape mwisho uliokuwa mwema. Na hadithi mashuhuri ya Abdullah bin Mas'udi ambayo inagonga moyo wa Muislamu wa kumfanya Muislamu awe kila wakati anatahadhari na kila wakati amuombe Allah ampe mwisho uliokuwa mwema. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma akhraja al-Imam Bukhari wa Muslim, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, na apa kwa yule ambaye hakuna mola isipokuwa yeye, inna ahadakum la ya'malu amalan ahlul janna, hakika ya mmoja wenu anafanya matendo Ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, anabaki baina yake yeye na mlango wa pepo kadri ya dhiraa moja, ili aingie katika pepo ya Allah. Fayasbiqu alayhi alkitab, kinamtangulia kitabu chake. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, anatenda matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, anaingia katika moto wa jahannam. Iyadhu billah. Kwa kila mmoja anatakiwa amuombe sana Allah, asijifakharishe kwa swala zake, asijifakharishe kwa jambo lolote, bali mwisho mwema unakuja kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na hakika mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, inabaki baina yake yeye na moto kadri ya dhiraa moja. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa. Fayasbiq alayhi alkitab, inatangulia kitabu chake. Fayamalu bi'amal ahli janna fayadkhuluha, anafanya matendo ya watu wa peponi pamoja na uovu waliokuwa nao, lakini mwisho, lahdha ya mwisho kabisa, anafanya matendo ya watu wa peponi na Allah anamhitimisha katika jambo hilo, anaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, wasia huu kila mmoja anajua anakufa, lakini yapi maandalizi ambayo yanamfanya ajiandae na kukutana na malakul mauti? Waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaandaa safari ya kukutana na Mola wake na anapenda kukutana na Mola wake akijua mauti yako. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yoyote yule ambaye mwenye kupenda kukutana Allah, shauku ya kukutana na Mola wake, na Allah naye anampenda kukutana naye. Walikuwa ni watu ambao wanajiandaa kila wakati wakijua ulimwengu huu si lolote si chochote, ni maabaran, wanapita kuelekea kwa Mola wao, na ipo siku malakul maut atawateremkia. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameshahukumu kullu man alaiha fan, kila mmoja ataondoka. Lakini tunaondoka kwa maandalizi ya namna gani? Rawa al-Imam Ibn Majah fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Umar ibn Khattab, anasema kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fajaahu rajulu min al-ansar, akaja mtu mmoja katika maansar, wenyeji wa Madina. Fasallama ala nabii alayhi salatu wassalam, akaja akamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Thumma qala, kisha mtu yule akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayul mu'minina afdal, nani katika waumini aliyekuwa bora? Nani katika waumini aliyekuwa bora? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahsanahum khuluqan, aliyekuwa bora mbele ya Allah ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri kwa wao. Sahaba hakutosheka hapo, qala fa ayul mu'minina aqyas ya Rasulullah, nani katika waumini aliyekuwa ana akili, mtu aliyekuwa barabara, mtu aliyekuwa barabara akili yake, mwenye uelewa na ufahamu uliokuwa mzuri. Leo Sisi tunaona watu ambao wenye akili ni mtu ambaye mwenye degree, PhD, maprofesa, wachumi. Mtume anaulizwa na sahaba, nani yule ambaye mwenye akili sawa sawa, akili iliyokuwa imesalimika? Qala alayhi salatu wassalam, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aktharahum lilmauti dhikra, mwenye akili ni yule mtu ambaye kila mara anajua kwamba mauti yapo. Aktharahum lilmauti dhikra, anakumbuka mara nyingi kifo. Anaangalia baba yake hayupo, babu yake hayupo, babu yake hayupo, anaangalia jirani yake, anaangalia wale waliokuwa wanamzunguka wameondoka. Kila wakati anakumbuka. Wa aktharuhum lima ba'dahu isti'dadan, anavyowatazama jamaa zake ambao wameondoka, na yeye anafanya maandalizi ya kukutana na malakul mauti. Siku Allah akimwamrisha malakul mauti aje, yeye anakuwa kwenye maandalizi ya kukutana na malakul mauti. Hali yake itakuwaje siku hiyo? Huyu ndiyo mwenye akili ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ulaika al-akyas, hao ndio watu ambao wenye akili. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitan nadharu fiha falamma alimu annaha laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih a'malun fiha sufuna. Hawa ndio watu ambao wenye akili waliokuwa madhubuti barabara, ni watu ambao inna lillahi ibadan futana, hakika kwa Allah kuna waja waliokuwa barabara wenye akili na muono. Talaqu dunya wa khafu alfitan, waliipa nyongo dunia, wakaihama dunia kwa kuchelea pambo la ulimwengu lisije likawasahaulisha na kutana na malakul mauti. Nadharu fiha, walitazama hii dunia jinsi ilivyo. Falamma alimu annaha laysa lilhayyi watana, walivyoitazama wakajua kwamba haina makazi kwa yule mtu ambaye Allah kamleta katika ulimwengu aishi muda uliokuwa mfupi. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih a'malun fiha sufuna. Waliipa nyongo wakayafanya matendo yao kuwa ni safina ya kuwavusha katika bahari lenye kina. Wewe Muislamu, ndugu yangu katika imani, bila shaka lazima uchukue wasia huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alopewa na Jibril, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo, ishi upendavyo, lakini ipo siku utaondoka katika huu ulimwengu. Wasia wa pili, ndugu zangu katika imani, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqa, mpende yule ambaye unayempenda. Kama unaipenda mali, unampenda mwanadamu, au unapenda chochote, ima wewe utatangulia utakiwacha, au chenyewe kitakuacha, au wewe utakiacha. Hii ndiyo sunnatullahi fil khalq, ndio mwenendo wa Allah alioweka katika waja wake. Ukimpenda mtu anaweza akatangulia yeye au wewe. Ndio maana waja wema ambao walikuwa wametangulia walivyoitazama dunia na mapambo ya ulimwengu, waliamua kuachana na kila kitu, wakaelekea kwa Mola wao, wakijua hapa ulimwengu si lolote si chochote. Mapenzi yao ya dhati yalikuwa yamefungamana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika ubudia ya kweli baina yao na Mola wao. Ndugu zangu, Qur'ani ukiitazama Jinsi gani inatufanya vile tunavyovipenda tuvipe nyongo, tuvisahau katika mapambo ya ulimwengu. Utaona Qur'ani inatupa wadhi adhimu katika maisha yetu. Allah anatupa mifano, lau kama mmoja wetu atashikamana mifano hii atakuwa mwenye kufaulu katika maisha yake ya ulimwengu na siku ya Kiyama. Ona mfano huu mdogo sana Allah anaupiga ndani ya Qur'an, lakini adhim mfano huu katika vifua vya waumini. Kam taraku min jannatin wa uyun. Wewe unayependa dunia na ladha ya dunia, Allah anasema akikuelekezea wewe ili memori yako ifanye kazi sawa sawa, iwe madhubuti, anakuambia kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi ambao wewe unawajua, pengine umewasoma ndani ya Qur'an au ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au umesoma katika vitabu vya kiulimwengu, walitikisa dunia, waliokuwa wema na waliokuwa watu wabaya. Lakini pamoja na hayo, kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi ambao walioacha mabustani, mashamba makubwa makubwa, waliokuwa wanalima wanayafurahia kwa uchumi waliokuwa wanaupata kupitia kwenye mabustani yale, wa uyun, na mito mbalimbali, bahari, buhaira, maziwa haya, starehe. Watu wanasafiri, mtu anatoka mbali, kila mwaka anaandaa bajeti maalum ili aende ufukweni mwa bahari aitazame bahari. Lakini Allah anasema wako wangapi waliacha mabustani makubwa kabisa walioyapenda kwa nafsi zao, wa uyun, na mito mbalimbali ya kustarehesha. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim. Wako watu wangapi ambao wameacha kila aina ya vyakula na matunda mbalimbali walikuwa wanapenda. Hata katika jamii yetu kuna watu ambao bana, mashallah fulani, alhamdulillah, alikuwa mtu yule mashallah anapenda chapati, mtu yule alikuwa anapenda kadhaa, anapenda kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Wa zuru'in wa maqamin karim, walikuwa wanapenda majumba. Unapita sehemu unaangalia nyumba, wasema hii ni kasri, ni White House. Anakuambia hapana, hii ni tajiri fulani tu. Jumba la maana la kikweli kweli. Wa na'matin kanu fiha fakihin, lakini na neema mbalimbali, vyeo, walikuwa ni marais wa nchi, wafalme wa nchi, mawaziri wa nchi, walikuwa wanavyo vyeo vile na neema mbalimbali walizokuwa nazo wakifurahia. Lakini viko wapi katika ulimwengu? Allah anasema kadhalika awrathnaha qauman akharin, vyote walivyokuwa wakivipenda hivyo hivyo Allah subhana amekuja kuwarithisha watu wengine kabisa, ambao wengine hawakutarajiwa kuvirithi vitu vile, lakini Allah ameshahukumia wamevipata. Wanapiga mfano, nikifika aya hii nasema pengine unaweza wewe unaondoka katika ulimwengu, unamwacha mke wako unayempenda, ulikuwa hutaki aonekane au aongee hata na mtu, vita. Lakini wewe peke yako, hata wewe ulikuwa hutaki kusalimiana na watu, pengine kwa ujbu uliokuwa nayo.
na kiburi ulichokuwa nacho, unafikwa na mauti pamoja na mapenzi uliokuwa nayo ya mali na mke wako. Allah anajaalia mali ya mirathi inagawanyishwa, mkeo anapata thumni yake, inategemea na kila mmoja Allah akamruzuku katika hali gani. Anapata thumni, kapata nyumba, gari, alhamdulillah. Anakuja mtu ambaye pengine ulikuwa unamwonea kinyaa katika ulimwengu, hata kumtazama hutaki, wewe ushaondoka huko ndani ya mwanandani, anakuja analeta posa, anamuoa. Pengine chumba chako katika mirathi ile ndio amerithi, ndio anakuja kuingia bwana harusi yule, na analala kwenye kitanda ambacho wewe ulikuwa unakilalia. Ukiona hayo, ndugu zangu katika imani, utaona thamani ya ulimwengu haipo. Kilichobaki ni matendo mema ambayo mtu anatakiwa ayafanye kwa ajili ya kujiridhisha mbele yake, kutafuta radhi za Mola wake. Hii dunia ni la kupita tu, lakini mbaya zaidi, unaondoka kwenye ulimwengu wote uliokuwa unawapenda unawaacha. Allahumma uwe mwema, lakini ikiwa si hivyo, fama bakat alaihim as-samaa wal ardh wama kana muntarin, hakuna kinachoweza kumlilia mtu huyo, si aliyekuwa mbinguni wala aliyekuwa ardhini. Msiba wa namna gani huo, ndugu zangu katika imani? Na unakutana na hadithi ya Abi Qatada al-Ansari iliyopokelewa na Imam Muslim, murra alayhi aljanaza, bwana mtume anampitia jeneza, anasema mustarihun wa mustarahun minhu, huyu anayepita huyu anayepita huyu, imma mustarihun au mustarahun minhu. Inawezekana yeye akawa na starehe au watu na starehe kutokana na mauti yake yeye. Masahaba wanamwambia, ya Rasulullah, wama mustarihun wa mustarahun minhu, hebu tupe tafsiri ya Rasulullah, nini maana ya mustarihun wa mustarahu minhu? Mtume anasema innal abda almu'min, hakika ya mja mu'min, yastarihu min nasabi dunya, anastarehe anapoondoka kutokana na tabu, dhiki za maisha ya ulimwengu. Kwa nini? Anaelekea kwa Mola wake. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Huyu amefaulu, anaachana dhiki, tabu na fitna za ulimwengu. Amma alfajir, mtu mbaya, wanastarehe kutokana na mauti yake. Miji inapumua isema alhamdulillah, fulani amekatika, alhamdulillah. Wanyama pengine paka, mbwa alikuwa anawafuga, wanasema alhamdulillah, wanamshukuru Allah kwa kumuondosha kiumbe kama huyu. Jamadat, hata visivyokuwa na roho, miji, wal an'am, na wanyama wanamshukuru Allah. Ndugu zangu, mtu huyu atakutana na Allah katika sura ya namna gani? Allah tuhifadhi au mwenye kutukinga. Ndugu zangu, wasia huu ni lazima kila mmoja awe mwenye kushikamana nao. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariqa, mpende yule ambaye unayempenda, lakini ipo siku utatengana naye. Wanasema idha aradta an tara dunya ba'da mautik, wewe unaelea vizuri katika ulimwengu huu, lakini ukitaka kuipima hii dunia wewe kwamba dunia hii ikoje baada ya mauti yako wewe. Idha aradta an tara dunya ba'da mautik, ukitaka kuiona hii dunia baada ya kifo chako itakuwa ni hali ya namna gani kwa watoto wako, mke wako, familia yako, jamaa zako wa karibu wanaokuzunguka. Fandhur ilaiha ba'da mauti ghairak, wewe chukua kipimo tu, angalia mauti yanayempata rafiki yako, Jamaa yako, mtu wako wa karibu. Ukitaka kujua kwako kutakuwa kwa hali ya namna gani, basi kwanza kipimo kiwe kwa rafiki yako au jamaa yako, baada ya kifo chake hali ilikuwa namna gani. Ukiweza kuangalia hali ile, fa idha taamalta kaifa yansa al-ahbab ahbabihim al-mauta, vipi mauti yanamsahaulisha kipenzi kwa vipenzi vyake. Anapokufa mtu ndani ya familia, baba, mume, mke, babu, siku hiyo unapopata tu hali ya msiba kwa mapenzi uliokuwa nayo, yani unaweza ukasema siwezi kumsahau tena. Mwanamke anapofiwa na mume wake, utaona jinsi gani anapata tabu, kana kwamba naye anafata baada ya muda mfupi naye anafariki. Kama hana istiqama, hana dini, hajapitia kwenye madrasa ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona wanajigaragaza, wanapiga kelele, wanaomboleza. Lakini ukiangalia mauti jinsi yalivyowachukua wapenzi hawa, fahinaha satakunu ala yaqini. Ukimwona mke wa rafiki yako, kijana, mtoto wa rafiki yako, jinsi gani katika mauti yale wa siku ile ya kwanza walivyokuwa, na imepita muda, utapata yaqini bi anna ahabbu ahbabik, wale vipenzi vyako unaowajua wanaokuzunguka wa karibu yako, sayansaka baada mautik, na wewe watakusahau. Kama waliweza kuwasahau wengine, na wewe utasahaulika kama jamaa zako walivyosahaulika kwa vipenzi vyao. Watoto wako watakusahau baada ya muda tu, mke wako atakusahau, mume wako atakusahau, jamaa zako watakusahau. Sote tumefiwa. Nani leo anaweza akakaa akasema babu yangu, akaketi akaanza kutoka machozi, Allahumma ighfir lahu warhamhu, anamrehemu babu yake. Aishapita huko tayari, mapenzi yameondosha, dunia imeondosha. Ndiyo mauti yalivyo. Au satushghiluhu dunya anka, au dunia itawashughulisha na wewe, hawezi kukumbuka kabisa. Pengine siku mtu anafungua albamu hivi anaangalia, tulikuwa kwenye hafla fulani, tulikuwa katika msikiti fulani, tulikuwa sehemu fulani, ah, huyu fulani alifariki bwana, na huyu alifariki bwana. Wanakukumbuka. Kitu gani kiliwafanya wakusahau? Ni dunia iliwachota wakakusahau. Ndio hali jinsi zilivyo. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende yule ambaye unayempenda, lakini ipo siku utafarikiana naye. Wasia watatu ndugu zangu katika imani, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, fanya unavyojua katika ardhi hii, lakini utalipwa kwa ile rasilimali ya pumzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekuwepa katika mgongo wa ardhi. Siku iliyokuwa ngumu, siku ambayo hata mitume wenyewe kila mmoja anasema ya Rabbi nafsi nafsi. Siku hiyo ndugu zangu katika imani, hadithi ya shafaa maarufu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Umma unakwenda kwa Nabiillahi Adam, anta abul bashar, wewe ndiyo baba wa watu wa mwanzo. Tunataka siku ya leo, hebu tuombee kwa Allah. Mwenyewe anasema leo mimi mwenyewe mtihani. Wanakwenda kwa Nuhu, anta awwalu rusul ila ahli al-ardh, wewe ndio mjumbe wa mwanzo, rasul kwa watu wa ardhini. Tuombee kwa Allah. Wanakwenda wanakwenda, kila mmoja yakhrujuna min al-ajdath ka'annahum jaradun muntashir, wanatoka katika matumbo ya makaburi kama nzige, hawajui wanatoka wapi wanaelekea wapi. Sasa itakuwaje siku hiyo ndugu zangu katika imani?
Tunakwenda kusimama katika mahakama ya Allah. Tutamjibu nini Allah kwa rasilimali ya pumzi alokuwa ametupa katika mgongo huu wa ardhi? Na yeye mwenyewe anasema wanadha'u almawazin alqist liyawm alqiyama, tunaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'an, nafsi yoyote haitodhulumika kwa lolote iliyokuwa imelichuma katika mgongo wa ardhi. Wa in kana mithqalat habatin khardal, hata ikiwa lile ulokuwa umelifanya ni dogo sana, sawa na chembe ndogo ya khardal. Ataina biha, italetwa siku hiyo ya Kiyama. Allah anasema wakafa bina hasibin, na sisi ndio ambao wenye kuhesabu hisabu hiyo kwa haraka, kwa wepesi, kila mmoja anahukumiwa. Ndugu yangu katika imani, tuko kwenye hali ya namna gani? Je, tunaitumia dunia hii ambayo Allah ametuweka katika ulimwengu huu kama mtihani ili tufanye tufaulu tuelekee kwa Allah subhanahu, au tumekubali kupambwa na dunia? Itakuwa hali ya namna gani? Ndugu zangu katika imani, kwa mtu ambaye mwenye akili, mtu ambaye mwenye hofu kwa Mola wake, anaikumbuka siku hiyo. Mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia anasema, aisaru nasa hisaban yawm alqiyama alladhina yuhasabuna anfusahum fi dunya, wale ambao siku hiyo hisabu yao itakuwa ni nyepesi. Hasan Basri anasema wale ambao hisabu yao itakuwa nyepesi siku ya Kiyama ni wale ambao walizihesabia nafsi zao katika ulimwengu, fawaqafu inda humumihim wa amalihim, wakasimama pale ambapo kwenye matamanio ya nafsi zao na juu ya matendo yao. Kabla hawajafanya lolote walikuwa wanatafakari, hili linalolifanya linamridhisha Allah au hili jambo linamkhasirisha Allah. Wakifikia hapo, fa in kana alladhi hammu bihi lahum madaw, wakiona lile jambo lina kheri wanatekeleza. Wa in kana alaihim amsaku, wakiona jambo lile lina shari kwa wao walikuwa wanajizuia, kwa sababu wanaogopa kisimamo cha siku hiyo. Anasema wa inma yathqulu al-amru yawm al-qiyama, linakuwa jambo zito gumu zito siku ya Kiyama. Kwa nani? Ala alladhina jazafu al-umur fi dunya, wale waliokuwa wanakwenda kwenye dunia shaghala baghala, hawana kutafakari. Wao matamanio ya nafsi yao linalompelekea katika nafsi yake yanalifanya tu, wanaabudu matamanio ya nafsi zao. Leo huoni kwenye jamii, ndugu zangu katika imani, jinsi ambavyo umma wetu, vijana wetu walivyochotwa na mipira. Si umeona World Cup hapa imeisha juzi juzi, lakini watu walisambaa misikitini. Misikiti ilikuwa haina watu, baadhi ya misikiti watu wote wako kwenye matelevision. Hujaona hawa ni wafuasi, ni watu katika umma huu. Angalia jinsi gani matamanio ambayo yalikuwa yamewachukua watu, vijana wa Kiislamu. Na Allah mwenyewe anasema, araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Ewe Muhammad, hujaona wale ambao wenye kuyafanya matamanio yao kuwa ndio mola wao? Hivi wewe ndio utakuja kuwa wakili wake siku ya Kiyama? Wenye akili walikuwa wanatafakari. Anasimama kwenye matamanio ya nafsi yake, anaangalia hili lina kheri analifanya, lina shari anaacha. Lakini maalasaf, ndugu zangu Waislamu, leo starehe tunazo chungu mzima. Hujaona watu wako kwenye matelevision katika msalsalati na TV, Wanaangalia machannel, tamthilia mbalimbali. Wako majumbani, anajua baada ya magharibi inakuja hii, kitoka hii inakuja hii, kitoka hii mpaka saa 7 usiku. Watu wako kwenye matelevision tu. Muda gani atamwabudu Mola wake? Muda gani atamkumbuka Mola wake? Na kwenye mipira leo, Yanga, Simba, Azam, sijui nani nani kadhalika, unakuta watu wamekaa nusu saa, mtu anabishana, sisi ndio Man U, sisi ndio Yanga, ndio Simba, ndio kadha, ndio kadha, saa nzima. Mwanza ilichezwa mechi siku moja ya Simba na Yanga kama miezi 4 imepita, ilikuwa siku ya Jumamosi. Ndugu zangu, miji ilikuwa haina watu. Unashangaa, hii ndiyo Mwanza tunayoijua sisi. Kabla ya muda pirika zimejaa, vurugu katika mji, lakini jioni utashangaa watu hawapo, wote wako ndani ya kule. Kina nani hao? Watoto wa Kiislamu, kina Muhammad, kina Abdullah, kina Hamza, kina Hussein, kina nani, ndio wamejaa huko. Angalia Dar es Salaam, viwanja vile, watoto wa Kiislamu hawa. Itakuwaje siku ya Kiyama? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, ameketi hapo, anaambia Mola wake, ya Rabbi ummati ummati, Mola wangu, umma wangu, umma wangu, huu ndio umma. Ndio maana Mtume alilia akhiri zamani hii katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, iqra alayya alquran, qala aqra alayka ya Rasul Allah wa alayka unzila, nikusomee ewe Mtume wa Allah Quran na wewe ndio imeteremshwa kwako. Anasema naam, inni uhibbu an asma'u min ghairi, napenda Quran nisikie kwa mtu mwingine akiisoma na burudika na una raha. Anasema faqara'tu alayhi surati an-nisa hatta jitu ila hadhihi al-aya, nikamsomea surati an-nisa mpaka nafika kwenye aya hii, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje siku hiyo ya Kiyama, siku hii kila umma ukaja na shahidi wake, na wewe Muhammad ukaja kuja kuutolea ushahidi umma wako. Aya inayofuata Allah anasemaje? Anasemaje? Yauma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula. Nini ndugu zangu inafuata? Law tusawa bihim al-ardh. Subhanallah. Siku hiyo watatamani wale ambao waliomuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yauma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula, watamani wale waliokufuru wakamuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ardhi iwaponde iwamalize. Lakini kisimamo hiki ni kigumu ndugu zangu. Ndiyo Mtume anaambiwa na Jibril aminul wahi, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, fanya yale ambayo unaoyafanya, lakini jua ya kwamba ipo siku utakutana nayo. Ndugu zangu, siku hiyo Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, wa udhiya alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylata ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu kitakapokuwa kimetolewa, utaona wale waliokuwa watu waovu wanaogopa hata kulisogelea daftari lile kwa yale yaliyokuwemo. Ole wetu, kitabu kina nini hiki? Hakikuacha dogo wala kubwa, yote yamo. Sasa ili uwe mwenye kusalimika, ndugu zangu katika imani, anza maandalizi leo, ili hisabu huko iwe ni hisabu iliyokuwa nyepesi. Ndiyo moja katika waja wema anasema maneno haya maarufu sana kwetu sisi sote katika abiyati hizi: nati ila dunia, tunakuja kwenye hii dunia, wa nahnu sawasia, sote tuko hali moja. Allah anatuumba bani Adam tukiwa sawa sawa. Tiflul muluk huna ka tiflul hashia, mtoto wa mfalme anapozaliwa anakuja kwa njia ile ile, pamoja na ufalme wa baba yake na umalkia wa mama yake na utajiri wa baba yake na utajiri wa mama yake, lakini njia ni ile ile ambayo anaozaliwa ndio ile ile ambayo anakuja kuzaliwa mtoto wa maskini hohehahe, anakuja hivyo. Tiflul muluk huna ka tiflul hashia. Wa nughadiru min ad-dunya wa nahnu kama tara, tunaondoka kwenye ulimwengu tunakufa kama mnavyoona. Mutashabihuna ala alquburi alhafiya, sote tunafanana ndani ya mwanandani. Hakuna mwanandani wa Muislamu rais wa nchi, maadamu kafa Muislamu tamzika hivyo hivyo. Sanda tatu mwanamume au mwanamke sanda tatu, tajiri vile vile, maskini vile vile, mwanamke mwanamume, kwa rangi zote tunakwenda kulazwa ndani ya mwanandani, tunafanana. Hakuna huyu Muislamu kwa kuwa alikuwa ana uwezo, ana uchumi, tumzike angalau ameketi. Hakuna. Atalia ubavu ule ule atakaolalia maskini. Ndio fitra ya maumbile Allah alikuwa ametuweka nayo. Anasema a'maluna, sasa hapa matendo yetu tunayoyafanya, tu'li wa tahfadhu sha'nana, yale unayoyafanya ndiyo yatakusababishia wewe ima amali zako zipande kwa Allah, uwe na izza na utukufu kwa Allah, uende huko amali zako njema, au yale amali mbovu zitakufanya usiwe na thamani kabisa mbele ya Mola wako. Lakini anasema wa hisabuna bilhaq yawm al-ghashia, fanya unavyojua wewe mema na mabaya. Wa hisabuna ghadan yawm al-ghashia, hisabu iliyokuwa ngumu ya haki kabisa, yawm al-ghashia, siku hiyo ya ghashia. Hal ataka hadithul ghashia wujuhu yawma idhin, nyoyo zinakuwa na huzuni siku hiyo. Kwa nini huzuni ile? Haijui nyoyo ile, je, itafaulu au itakuwa yenye kukasirika. Sasa we mwenyewe chagua huku na huku, upande huu hurun wa anharun qusurun aliya, kuna hurul ain, kuna mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kadha wa kadha wa kadha, wa qusurun aliya, na makasri, majumba. Kwa nani hawa? Wale wanaotaka hisabu yao iwe ni ya juu. Lakini wa jahannam tusla wa narun hamia, lakini upande wa pili kuna jahannam yenye kubabua, moto mkali. Sasa wewe fakhtar nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, chagua sasa kutokana na nafsi yako unataka uwe ile wapi, ima kwenye pepo iliyojaa mahurul ain, hisabu yako iwe nzuri, chagua hapo, au unataka wewe uende katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Ni wewe mwenyewe una khiari, imma shakira wa imma kafura. Anasema maadama yaumuka wa layali albaqiya, maadamu bado unapumua, una fursa ya kutubia kwa Allah kwa makosa ambayo ulikuwa unayafanya. Kisha ndugu zangu katika imani, wasia wa nne wa Jibril alayhi salatu wassalam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema wa'lamu anna sharaful mu'min qiyamul layl, Fahamu ewe Muhammad, heshima ya Muislamu ni utukufu wake anaposimama qiyamul layl. Qiyamul layl kinambeba, Allah anampa izza na utukufu. Hili jambo ndugu zangu, wako Waislamu wangapi leo kuswali qiyamul layl kwa tabu mpaka Ramadhani? Mpaka Ramadhani anatakiwa Muislamu wakati Allah subhana anateremka amkute mja wake yupo kwenye qiyamul layl. Na Allah amewasifu waja wema ndani ya Qur'ani akisema waja wema ni wale ambao wenye kusimama qiyamul layl, kanu qalila min al-layl ma yahjaun wa bil asharihim yastaghfirun. Na aya nyingine Allah anasema tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wewe Muislamu, kwa nini usifike kwa sifa hii? Waja wema Allah anasema tatajafa junubuhum 'anil madaji', wananyanyua mbavu zao nyakati za usiku, wanasimama kumwomba Allah, wanaswali. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao kwa hofu na kutarajia mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika yale ambayo Mola wao alikuwa amewaruzuku wanatoa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah mwenyewe anasema ndani ya Qur'an, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama rabbana sirf anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Mja mwema utamkuta ananong'ona na Mola wake nyakati ya usiku, anaongea na Mola wake. Lakini leo umma wa Kiislamu, alhamdulillah, sisi wanafunzi tunaosoma alhamdulillah, lakini angalia umma huko nje, Muislamu ataangalia mafilimu, ataketi kwenye porojo, anakuja kulala saa 6 saa 7 za usiku. Saa ngapi atasimama qiyamul layl? Pengine alfajiri inampita kwa wakati wake. Ndio umma uliopo huu. Ndugu zangu, Said bin Musayyib anazungumzia moja yani katika alama za watu ambao wenye kusimama usiku. Anasema inna rajula yusalli bil-layl, yani mtu anasimama nyakati za usiku anaswali, fayarahu man lam yarahu qattun. Naam, anasema fayaj'alu Allahu fi wajhi nuran yuhibbu alayhi kullu muslim. Allah subhanahu anajalia nuru katika uso wake kutokana na kisimamo cha usiku. Lakini Waislamu wangapi leo ndugu zangu tunapitisha nyakati za usiku hali ya kwamba mtu anakoroma. Yanzi rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu al-layli min al-akhir, Allah anateremka inapobaki usiku wa mwisho, kwa dhati yake anateremka kila siku. Allah anateremka, anasema man yad'uni fa astajib lahu, naye ananiita leo nimuitikie. Watu wanakoroma, hawataki qiyamul layli, wanasubiri Ramadhani. Man yasaluni, nani anayeniomba fa'udhiya, nimpe. Wa man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani anayetaka msamaha leo nimsamehe. Lakini wachache wanaobahatika kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na nyote mnafahamu hadithi akhraja Imam Muslim, inna fi layli la saa. Mtume anasema hakika katika wakati wa usiku kuna muda, kuna saa, la yuwafiquha rajul muslim yas'alu Allah khaira min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah, Wa dhalika kulla layla. Haombi mja yote nyakati za usiku akaafikiwa na Allah akapata muda ule akimwomba Allah jambo la dunia yake na akhira yake, ila Allah subhanahu wa ta'ala anampa kile anachokitaka. Wewe ndugu yangu Muislamu, jizoeshe nafsi yako kusimama nyakati za usiku, angalau fursa ya rakaa mbili nyakati za usiku. Muombe Allah akutatulie matatizo yako, akufariji kutokana na mitihani yako, akupe kutokana na fadhila zake. Usikubali wewe Muislamu mwana sunna ikupite nyakati za usiku bila kusimama angalau rakaa moja ya wiki. Waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa wanahuisha wakati mwingine Qur'ani kwa rakaa moja, kama Uthman ibn Affan, kama rawa al-Imam Abu Bakar ibn Abi Shayba fi musanifihi. Mwanafunzi Ibn Abbas ibn Abi Mulaika anasema Ibn Abbas alikuwa anasimama qiyamul layl, pengine kwa rakaa moja anairudia aya hii, wajaat sakaratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Anairudia, anairudia, anairudia kuwaidhisha moyo wake nyakati za usiku. Anaikumbusha nafsi yake kwamba mauti yatakuja tu, mpaka wakati mwingine faughmi alayhi, anazimia, kwa sababu nyakati hizo ndio rehma ya Allah inateremka. Mwanafunzi ndugu yangu, bali Muislamu mwenzangu, usikubali, tafuta sharaf na izza yako kwa qiyamul layl. Nyakati hizo ni fursa adhimu kwa Muislamu. Kisha wasia wa mwisho ambao Jibril alayhi salatu wassalam anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anawaambia wanafunzi wake, umma wake, wa izzahu istighnahu anin nas. Heshima ya Muislamu, utukufu wa Muislamu ni kuvipa nyongo vitu vya watu, kuridhika na hali ambayo Allah subhanahu aliyokuwa amemweka mwanadamu Muislamu. Tuwe tuna kanaa, tunaridhika. Bahati mbaya sana sisi Waislamu haturidhiki kwa yale ambayo Allah aliyokuwa ametupa. Tunaviangalia vya watu, tunavitamani vya watu. Ndiyo maana wanasema wanazuoni, faridha bima kasama Allahu lak, kuridhia yale ambayo Allah aliyokuwa amekugawanyia. Aslun adhim fi istiqrari nafsi, ni asli, ni msingi ambao msingi ule ndio unaifanya nafsi kuwa na utulivu wa huduu roho, na roho kuwa imemakinika, wa inshirahi sadri, na kifua kupanuka. Yani kujenga tabia ya kuridhika kuna kufanya nafsi yako kuwa na burudani, ukiacha vya watu. Lakini ukiviangalia vya watu ndio utapata maradhi ya husda, kutamani vitu vya watu. Na leo ndio utakuta umma leo ugomvi Waislamu kwa Waislamu, pengine inatokana na watu kutokuwa na kanaa, kutokuridhika. Lakini kwa yule aliyeafikiwa na Mola wake, akipata kanaa, nafsi yake inakuwa yenye kutulia. Lakini ndugu zangu katika imani, mukarana huu unakuja mtu anayatazama neema za watu wengine, akiangalia ya watu, yeye hawezi akaona yale ya kwake. Ndio utamkuta mtu ameketi anasema, zaujuha afdal min zauji. Pengine mwanamke asema mume wake huyu ni bora kushinda mume wangu, au mume anasema mke wa fulani ninavyosikia bwana ni bora kushinda mke wangu. Ibnuha azka min ibni, kijana wake bwana Ana akili sana yule kushinda kijana wangu. Baituha ajmal min baiti, nyumba ya fulani na mapambo nzuri kushinda nyumba yangu. Kadha wa kadha. Wanasema wanazuoni, la turhiqu nafsak bilmuqaranat, usiangamize nafsi yako kutaka kushindana na vitu vya watu. Itakase nafsi yako mwenyewe kuona kwamba Allah amekupenda, amekupa ambavyo hakuwapa watu wengine. Li'annahu kullama tas'at aynak, kila macho yako yakiangalia vya watu, dhaqa sadruk, nafsi yako inapata dhiki. Unatamani gari, alhamdulillah, shukuru una baskeli, lakini ukiangalia gari ya mwenzako ukaitolea macho, huna uwezo wa kuinunua, tayari nafsi yako inaingia kitu, unaanza kupata dhiki. Lakini sio hivyo tu, wanasema wardha bima kasamahu Allahu lak, waridhia yale ambayo Allah alokuwa amekupa. Washukuru ala ni'matihi, shukuru kwa neema mbalimbali ambazo Allah alizokuwa amekupa wewe. Lakini thika tamaman, kuwa na yakini iliyokuwa imetimia, bi annahu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au bi annahu la yujadu linsani a'tahu Allah kullu shay, kwamba hakuna mwanadamu katika mgongo wa ardhi amepata kila kitu, hakuna. Wewe unaweza ukapata elimu, Allah kamnyima huyo elimu, Allah kampa mali. Anaweza Allah akakunyima mali akakuruzuku watoto, na pengine Allah akakunyima watoto wa kiume akupa watoto wa kike. Kila mmoja Allah anampa vile anavyotaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wa inna ma tamlikuhu al'an qad yatamanahu ghayruka, yale ambayo unayomiliki wewe hivi sasa, hata kama ni machache madogo, lakini fahamu kwamba kuna mwenzako kule anatamani naye apate kama hayo. Ndio maana Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa izzahu istighnahu 'anil nas, heshima ya Muislamu ni kutosheka na vitu vya watu, yeye avisarende, aangalie ile neema ambayo Allah alokuwa amempa yeye. Wala tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwaja minhum zahrata alhayata ad-dunya linaftinahum fihi, usiyakodolee macho yale ambayo Allah alokuwa amewapa watu wengine katika mapambo ya dunia. Allah anataka tu linaftinahum fihi, kuwapa mtihani tu wao. Pengine Allah angekupa mali ingekuwa sababu yeye kuangamia na kukasirika. Shukuru kwa yale ambayo Allah alikuwa amekupa wewe. Ndio maana Allah anasema wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, usitamani neema ambayo Allah alokuwa amewafadhilisha baadhi yao kuwapa wengine. Lirijali nasibu mimma iktasabu walinisau nasibu mimma iktasabna, wanawake wana fungu lao maalum la kisheria ambao Allah alokuwa amewapa, na wanamume vile vile. Lakini leo hata katika ulingo wa kidawa, sikwambii katika neema za kidunia, hata katika ulingo wa kidawa tu, Waislamu leo wanahasimiana kwa sababu tu fulani kwa nini yuko hivi na fulani yuko hivi. Hata katika dawa. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, fadhila za Allah humpa anayemtaka. Unajua ndugu zangu, nilikuwa nasoma katika page, mimi nafuatilia sana mambo ya mitandao, nafuatilia sana mitandao ya kijamii nafuatilia kwa sababu nimo katika media, na namfuatilia sana Sheikh Salim, Allah muhifadhi, ampe umri mrefu kwa kazi kubwa anayofanya ya dawa. Sasa ndani ya siku mbili hizi katika page, wakati Imerushwa kwamba mashallah muhadhara fulani na fulani na fulani na fulani. Mmoja akataja fulani, bwana vipi bwana? Sheikh akamwambia bwana, usimuonee wivu, na wewe fanya kazi ya dawa. Migogoro mingi tunakuwa nayo katika jamii yetu leo, ukimwona Sheikh Hassan, Sheikh Ali na mashekhe wengine wanafanya kazi ya dawa na Allah amewapa ikbali ya dawa, mtu anaweza akasononeka kama ambavyo hajatosheka na hali aliyokuwa nayo. Ndio pale husda zinapoingia na majungu yanapofanya kazi. Lakini Allah ametuambia ndani ya Qur'an, anawaambia madai, anasemaje Allah subhanahu akimwambia mtume wa rusulan lam naqsusum alayka, wako mitume ambayo Muhammad hakujakutajia kamwe. Wako wangapi mitume? Idadi yake hajui isipokuwa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula, Allah kila kikundi alipeleka mitume, idadi ya uhalisia anajua Allah subhanahu. Sasa Allah anamwambia mtume kuna mitume hata hatujakutajia kabisa. Wanazuoni wanasema wewe mwanadai, anasema kuwa na utulivu katika kazi ya dawa, hata wa in lam ya'rifuka an-nas wala yudhkara bainahum ismuka, watu wakiwa hawakujui wewe wala jina lako halijatajwa, hasbuka anna Allah ya'rifuka. Sitosha kwa Allah kujua kazi yako. Utaingiaje kwenye mitandao ukaenda ukawaseme wenzako katika jambo ambalo wanafanya juhudi kujikurubisha kwa Mola wao? Sasa hata katika jambo la da'wa bado watu wanaingia kwenye husda, kutamani neema walizokuwa nazo wenzao. Ndugu zangu, leo tumezungumzia wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao amepokea kupitia kwa mwalimu wake Jibril alayhi salatu wassalam, aminul sama, kwamba ya Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyit wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi wa'lamu anna sharafu al-mu'min qiyamul layli wa 'izzahu istighnahu 'anil nas. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na rehema zake atujalie tuwe wale ambao wenye kuyasikiliza na kuyafata yale yaliyokuwa mazuri, na Allah atuwafikishe, atupe mwisho uliokuwa mwema na afungue vifua vyetu. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.